Application inayotrend kwa kasi ya FaceApp inayomilikiwa na kampuni ya Wireless Lab nchini Urusi inayotumika sana kwenye mitandao ya kijamii ambapo mastaa wengi hubadilisha sura zao na kuwa za kizee. Hasa Marekani wametoa tahadhari kwa application hiyo yaweza isiwe salama kwa watumiaji. Imeripotiwa na Chunk Shama ambaye ni seneta mwangamizi wa jiji la New York City nchini Marekani, ametaka FBI kufanya uchunguzi kuhusu application hiyo yaweza isiwe salama. Ameandika kupitia barua yake ya Twitter akisema application hiyo yaweza isiwe salama kutokana na kuwepo kwa hatari ya kuchukua data za maelfu ya picha, kuweza kutumika kuhack na kuweza kufanya chochote kwenye akaunti yako kutokana na taarifa unazoziweka. Kufuatia na kampuni ya Wireless Lab umetoa ufafanuzi, ingawa makao makuu ya app hiyo ya Urusi katika kupokea na kutengeneza picha hazipo nchini Urusi. Usisahau kusubscribe TZ Time Online TV. Langu jina ni Saidi Ali. Mangu.